Hatuleti bla bla nyingi, hatuleti bla bla. Kwa hiyo hizi bla bla sisi hatupo nazo. Ndio maana mpaka leo hii Simba Sports Club tumefuzu robo finali mara ya 6 mfululizo, na tunasema kabisa Mama Samia Suluhu Hassan hawezi kutoka madarakani bila kuiona Simba Sports Club tunarudi na kombe la shirikisho hapa Tanzania, sio kama wale wengine.
Mlianza wengi, lakini mlianza wengi, mmebaki wenyewe sasa kwenye mashindano msimu huu.
Huu mwaka wa ngapi? Mwaka wa 6. Tunaenda mwaka wa 6. Mpaka huu mwaka wa 6 Simba tumeanza sisi wenyewe. Yanga tulimbeba karibu mara 3 na timu zingine. Hii mpaka leo tunavyoongea Simba Sports Club tumepambana kuzibeba timu zingine, timu 4 mwakani sisi hapa. Kwa hiyo miaka yote sisi tunafanya kazi kubwa, wenzetu wanakuja wanatudondosha kwamba sisi mwakani tunaenda kivyetu. Jana tulikuwa nimewasikia, oh, sisi tunaenda kesho, tunaenda kuwafunga Waarabu, tunaenda kuongoza kundi, tunakuwa na pointi, tunaongeza pointi, yani wanaongea bla. Mahesabu mengi, ile za kuleta yao, ile za kuleta haijafanya kazi. Kwa hiyo bla bla, waache bla, waonyeshe vitendo. Sisi tuna wachezaji kuanzia miaka 18, wachezaji kuanzia miaka 19. Hatuna mchezaji wa miaka 50, hatuna mchezaji mwenye miaka 60.
Mwarabu, kwani kilichoangusha Yanga ni wachezaji kuwa wazee?
Na wachezaji hao wazee, wewe mwangalie Aziza. Aziza mpaka sasa hivi ana miaka 36. Yule Aziza ana miaka 36. Ndio yeye huyo Aziza. Mwangalie kuna mchezaji ana miguu mirefu huyo kama hii nguzo, kama nguzo system ya umeme. Kwa hiyo wapi na wapi huwezi kufananisha na watu kama hao.
Nani huyo? Shadrack Isaka Boka.
Kwa hiyo kuna mtu yani ni mchezaji mrefu kama mgongogoti. Alafu unakaa unasema unaenda uwanjani una wachezaji wa miaka 60, unaenda kusema mimi naenda kuitafuta robo finali.
Mwarabu, hiki mlichokifanya leo kuja kuangalia mpira Mwembe Yanga, utamani kuona kikijirudia tena mara nyingine ili kuwafurahisha, kuwanufaisha na mashabiki wengine kuenjoy nao pamoja?
Nimesikia kwamba upande wa pili wenzetu wanasema kwamba vipi na wao mwakani wanataka wang'oe viti na wao wafungiwe, wakishafungiwa waje hapa Mwembe Yanga. Unajua kila kitu wanachokifanya Simba na Yanga wale rangi ya nyoka na wao wanaiga, kwamba kila kitu tunachokifanya Simba na wao wanaiga. Kwa hiyo sisi Simba sio level yao hawa rangi ya nyoka.
Kwani kuiga ni dhambi?
Ni zambi. Kwa nini utuige? Focus life yako wewe kama wewe, usituige sisi hapa. Kwa hiyo sisi hapa tushaingia robo finali, tunaenda kucheza away, tukishatoka away tunarudi nyumbani. Sisi mwaka huu mpaka finali. Mama Samia Suluhu Hassan hawezi kutoka madarakani bila kuliona kombe la shirikisho la Simba Sports Club hapa nchini Tanzania.
Wana Simba mpo kwenye kilele cha furaha, robo fainali mmeenda tena mkiongoza kundi. Unafikiri nusu fainali ni rahisi sana kuingilia?
Tuna benchi la ufundi liko timamu, tuna viongozi wako timamu, tuna wachezaji wako timamu. Mwaka huu tunaingia mpaka final na kuhakikishia Simba kama hatujarudi na kombe la shirikisho, naomba waandishi wa habari, naomba hii neno nitaongea mulitunze. Mashabiki wa Yanga popote walipo, Simba kama hajarudi na kombe, aisee wanikate mguu wa kushoto. Huu hapa mguu wa kushoto, wanitafute, wanikate mguu. Mama Samia Suluhu Hassan asiingilie, Kamanda Juma Muliro asiingilie hili swala. Kama Simba hajarudi na kombe la shirikisho, wanikate mguu. Sisi haturudi na medani fake. Wewe unarudi na medani, wewe tumeenda kucheza finali, tunarudi na medani fake, na medani wanaenda kumuonesha mama. Mama tumeenda kucheza finali, medani hii hapa. Mama, hii jezi tumecheza finali jezi. Rudi na kombe bro. Ile medani ulimpelekea mama, ndio maana yule mama hakushika medani ni feki. Ndio mpaka leo hii wenzetu hawamo. Wenzetu hawamo.
Lakini
Wenzetu hawamo. Rangi ya nyoka wale hawamo mpaka sasa hivi tunavyoongea. Na kama wanaweza basi waingie robo.
walikuwa wanatembea na kakuleta, lakini
Kama wanaweza waite, kazi itakuleta asijafanya nani mahesabu ya mifeli. Kama ungekuwa na akili timamu wangeenda pale Ubungo. Pale Ubungo si ndio soko kuu. Wangeenda pale, wangeenda kutafuta, wangeenda kuchukua zile fremu, wakaenda kukodi zile fremu. Wani wengi wajua watu wa maana kwamba wangekodi fremu wangefanya biashara zao kuliko wameenda wanapiga.
Hata kuleta zao wamefeli. Kwa hiyo tunaenda kwa Mkapa, tunaenda kumnyoa Mwarabu. Sisi ndio tunaojua sisi Waarabu. Nakwambia ule uwanja Mama Samia nani marehemu Mkapa ametujengea sisi Simba Sports Club kwamba zawadi tulimtoa Zamalek 2003. Sisi hapa tumemtoa Zamalek pale. Marehemu Mkapa ndo akatujengea ule uwanja mpaka sasa hivi unaitwa kwa Mkapa, hatoki mtu, na hilo neno tumeanzisha sisi hapa Simba Sports Club.
Mwarabu, neno la mwisho la kumalizia kwa mashabiki wa Simba ni lipi?
Neno la mwisho kwamba sasa hivi mchezo tumemaliza, tusubiri draw ichezwe, tukaanzia away, tuna enjoy. Huyu msikia ndugu, kuna kitu anacho, msikilize kwanza.
Labda tu niwaambie.
Bwana tuambie.
Nakwambia tunatamba kwa madoido kwa kijana wetu hatari. Ni fundi kama Ronaldo, gula ni hatari.
Nani huyo?
Nguvu zake ni tornado, halafu aficha mali. Muite Kibu Denisi ama Kibu mkandaji. Golini upo Kamara, nani aliyemfunga? Ahua kwenye ubora, ni nani anayepinga? Kibu hana masihala, ateba goli kaweka. Kama wewe mwana Simba, piga makofi kidogo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Asante.